Tumekwenda kwa fundi Ngemba hatujaona huo mto. Hela yangu bado ipo. Maana sio nazurura tu unaleta kazi zangu mimi kijua kinanipiga, umeelewa vizuri sio? Na bado nakuazima shilingi 2000, alafu uje kuniambia bwana oh mto hatujapata, hela sikupi. Tuelewane.
Sikiza bwana, nikwambie kitu kimoja. Yaani kifupi ipo hivi. Yaani mto tumeupata, hatujaupata. Mimi lako nakupa 10,000. Kwa kitu gani kwani?
10,000, 12,000, umeelewa vizuri? Au 2000 yangu haisaulisha?
Nakupa hela.
Ah, usijisaulishe bwana. Eh. Mako usijifanye wewe bingwa kwa na mimi chizi. Hapana, 2000 yangu iko pale pale. Ukikutana naye tu ile jambo ilikuwa jepesi kabisa. Kumbe kwa huyo fundi.
Hebu niambie. Haya, safari ya wapi saizi? Eh? Niambie sasa hivi safari ya wapi? Umeshajitisha mwenye doa ya kishetani ile juu. Unajua mwenyewe umependeza. Niambie sasa hivi safari ya wapi?
Mume wangu mimi naenda kulipa fadhila.
Yaani fadhila zote hujaziona. Ila hizo tu. Mimi sishoka tazama ya kwenda shughulini wewe. Nimekwambiaje asubuhi wakati tunatoka? Simekwambia hakuna kwenda shughulini?
We Mpemba we. Hivi mwangalie mkeo jinsi alivyopendeza, acha masuala ya wivu wivu. Mkeo kafana kweli. Alafu mimi na wewe tumekubaliana tunatoka kule kwa ule bibi tunakwenda kwa fundi Ngemba, kwenda kufuatilia mto. Sasa unakuja hapa tena unamsimamisha mkeo, unaweza kumwambia maneno makali makali. Kwa nini?
Huyu ni mke wangu. Lazima nijue thamani yake. Alafu hii tabia kumfuata fuata sabila bila sitaki kufuata.
Lakini mume wangu watu wasingekuja kwenye shughuli yetu unafikiri ingekuwaje? Ingependeza kama vile. Na mimi naenda ili mradi niongeze wingi katika.
Sikiza nikwambia kitu kimoja. Huyu mwenzio hata ndoa hajawahi kuingia kwenye ndoa, hajui thamani ya mume. Wewe unafuata huyu? Unafuataje huyu? Nakwambiaje? Huyu haraka sana nyumbani. Hakuna kumfuata huyu.
We baba samahani. Tena samahani sana. Mambo uongee na mkeo, mimi yananihusu nini? Yananihusu nini? Kama sijaolewa, kama sina mume, sina bwana, na kuhusu nini? Alafu una uhakika gani kama mimi sina mwanaume wa kuishi naye? Una uhakika gani? Ongea na mkeo ulomkuta hapa, sio mimi. Mimi yakuhusu maisha yangu. Kwa nini unapenda kuyaingilia sana maisha yangu? Tena samahani sana, umesikia eh? Alafu wewe mwambie mumeo, tabia kunifuatilia sitaki, tena sitaki kabisa. Yaani wewe mwangalie alivyozoea kukuweka ndani kama utumbo. Haya, rudi zako nyumbani. Yaani mtoto mzuri mwenyewe unapendeza, lakini yeye kazidi kukufugafuga. Mimi naondoka zangu kwenye shughuli, usinifuate tena. Mfuatilie mume wako na umsikiliza kila siku.
Nakufuata na nini?
Unajua wewe Mpemba wewe. Bila shaka dada atakuwa Mzaramo. Alafu usipende kuingilia mambo ya wanawake, utakuja kusutwa. Unaona unavyosutwa sasa? Unaona unavyochambwa? Unaona unavyochambwa? Unasutwa mtoto wa Kipemba unasutwa. Hauoni aibu? Mtaani kote hapa ni nyenyero na kuangalia wewe unajua sasa unasutwa.
Potelea mbali, mimi lazima nijue thamani ya mke wangu. Lazima nimjali. Siwezi nikamruhusu kila sehemu aende tu. Bwana, hebu achana.
Tuondoke bwana, tuondoke.
Sikia, nikukute nyumbani.
Wewe watu wenyewe kunimwagia radhi mimi kwenye shughuli zangu na.
Shemeji, angalia upande wako, wanaona hivyo unaweza ukaenda. Bila shaka ndo hapa.
Bila shaka ndio hapa. Sasa mtu yeye kafunga na kwaje? Lakini namba zake sisi hapa hizi.
Hebu tumpigie sasa. Maana naona mambo yashakuwa mengi hapa. Maana tunakwenda kule yupo bana kuja huko fundi Ngemba mwenyewe mara sijui mtu hatujaupata akafunga. Ah, mimi naongea bwana. Kwa sababu mimi nazurura, mimi nahangaika, mimi sielewi mpaka sasa hivi.
Nachukua kitu kimoja ndugu yangu. Simu yangu haina salio hata shilingi 10. Naomba unipe simu yako tumpigie ili tujue yuko wapi huyu mtu tupate huo mto.
Hivi nikuulize swali. Wewe Mpemba wewe au Mbongo wewe? Hivi Mpemba gani simu yake inakosa salio? Umenitoa kwa unanizururisha unaniambia oh bwana nitakupa shilingi 10,000 tukiona mto. Haya hapo ulipo tusalio hauna. Umeenda tena kule 2,000. Unafika hapa tena unaniambia mimi nichukue simu yangu mimi. Ah wewe bwana wewe hapana bwana. Fanya bwana.
Chumvi, naomba unielewe kitu kimoja. Nakwambia pesa zipo nyumbani. Wewe nipe simu yako tumpigie tujue yuko wapi tupate huo mto. Nakupa hela yako.
Ah, okay. Kumbe pesa iko nyumbani kwako, si ndio?
Ndio.
Sasa mimi simu yangu nimeweka chaji kibanda cha simu pale pale kwa Mao karibu na kwako pale mtaa kwako pale. Cha kufanya sasa tunatoka hapa mpaka kwa fundi Mau. Sasa nataka tukitoka hapa mpaka kwenye kibanda cha simu pale. Nachukua simu mimi unampigia wewe mtu wako. Tukimaliza tu pale pap, unakwenda wapi? Kunigia hela yangu.
Sawa, nitakupa hela yako. Tena kachukue simu kwanza.
Twende tunaenda kwenye kibanda cha simu unaenda kwenda kuchukua hela.
Sawa, tuzetu.
Ndio ujinga wako hapa tena mimi tunaenda kuchukuliwa. Ndo hapa. Lakini sasa kikubwa ni kwamba mimi ninapotoa simu yangu yenye salio, basi uende hapa nyumbani kwako uchukue hiyo simu, uchukue hiyo hela.
Sawa.
Oh, bana nige simu yangu.
Wewe ndo chumvi nyingi?
Oh bana, kwani kila siku mimi mtu kujitambulisha jina langu tu, wewe jina langu mimi ulijui?
Ah bwana, utaniwi brother.
Utani kitu gani bwana kusumbua sumbuana bana?
Simu yako hii hapa.
Bana, hii ni simu mimi nakupa. Lakini
Oe, naomba 200.
niambie kitu gani bana wewe, vitu vingine unasamehe tunaomba dua tu. Vitu vingine dua tangu.
Hali ngumu sasa hivi babu.
Bana mpigie huko.
Lakini jitahidi uweke vocha simu yako, wewe mtu mkubwa. Uwezekane ngozi kama hiyo mwisho siku vocha hela ya vocha huna. Mama siala hayo. Weka vocha, kama umeshindwa tufike hapo nyumbani kwako sasa unigee 12,000 yangu kabisa. Sio unanizungusha zungusha tangu muda huo, mimi saizi shaba takataka kibao na hela kibao.
Halo. Nani fundi Ngembe?
Sio Ngembe, fundi Ngemba huyo.
Bana samahani ndugu yangu, nilikuwa na shida sana na wewe ndugu yangu. Ba, nikuja sasa hivi ofisini kwako sijakukuta.
Muda huo mwanaume ilikuwa keko nilienda kununua vitambaa vya sofa.
Ah, okay basi sawa. Sawa, nakuja sasa hivi, nakuja.
Ah, poa poa.
Ah.
Ana uhakika si tutoke sasa hivi tunaenda tena kwako.
Bana, nasema yupo pale bwana, twende bwana.
Asisumbue sisi. Sisi mipango yetu.
Twende bwana.
Bana, poa poa basi ndugu yangu. Ukanaka usumbufu ndugu yangu, usumbufu.
Baby baby kwenye simu zako mimi naona. Hey.
Fundi. Yaani leo huu mguu unaoona huu mguu wako nimekuja hapa, yani lazima niondoke na mito yangu.
Nauona mguu wangu.
Kwa hiyo mito yangu ndio hapo unaonitengenezea?
Sasa wewe unauliza hata hilo jamani?
Mizuri.
Quality.
Na mapepe lakini mito yenyewe mizuri pambe.
Si ndo kazi yangu? Angalia hiyo. Made by Ngemba.
Inaonekana. Yaani nilijua utaniumbisha kama jana.
Hamna.
Asante bana.
Maneno sasa yamekwisha.
Aya, asante.
Karibu.
Aya.
Haya.
Fundi.
Bwana sasa hizi.
Ah, salama, karibuni.
Bwana fundi Ngemba. Samahani ndugu yangu. Lengo bana nimekuja hapa ndugu yangu muda wote kwa tunakutafuta. Nilikuwa na shida moja ndugu yangu. Nyumbani kwangu kule kwa kuna mto wa urithi. Ule mto mke wangu bahati mbaya akampa huyu bwana ende akautupe. Umeona? Bila kujua wakati ule mto mimi nishamwambia mke wangu asiutupe ule mto wa urithi, akampa bwana ende akautupe zake dampo.
Bwana, kwani hapa tumekuja kuudisiana kazi za mtu hapa? Hapa tunakuja kutafuta mtu, sio kunitangazia kazi yangu mimi, kazi yangu mtu ataka ndo nini sasa? Endelea.
Kule dampo kuna bibi mmoja tukamwona ameokota, Bibi Rama. Bibi Rama tukamfuata akatuambia ule mto kamuuzia fundi Ngemba. Sasa ndugu yangu mimi nimekuja hapa kwa lengo na madhumuni, naomba unisaidie. Shida yangu wewe ndugu yangu ule mto tu.
Ni kweli huo mto mimi nimeuziwa na Bilama. Lakini kwa sasa hivi mimi sipo nao. Nimeshaufanyia kazi tayari.
Umefanya kazi kwa namna gani labda sijaelewa yani.
Yaani mpaka nimeununua kwa sababu nilikuwa na uhitaji. Kuna mdada alikuwa ananidai mito yake ya sofa. Kwa hiyo nilichokifanya nimetumia ule mto kutengeneza mito ya sofa. Unajua usichokijua kwa sisi mafundi huwa tunachukua kitu cha zamani kukifanya kuwa cha sasa. Kwa mfano ule mto wako mimi nimeundaunda vitu vyangu mule, nikatia kwenye mto wa sasa, nikatia kitambaa, kwa hiyo muonekana mto mpya. Ndio nilichokifanya. Kwa hiyo nimeukatakata nikaudumbukiza kutengeneza kuwa mto mwingine.
Kwa ufundi umeukata ule mto?
Ndio.
Sasa baada ya kuukata ndugu yangu hujaona chochote ndani?
Sikuwa bize kutafuta iko kitu, mimi nimetengeneza mto wangu ili kufanya biashara yangu.
Sawa, tunaweza kumpata vipi yule dada umtengenezee mto?
Hilo ndio swali sasa.
Yaani hapo ndugu yangu unanipa mtihani kwa sababu mimi sio wateja wote ambao nawafahamu. Wengine naletewa kutokana na utendaji mzuri wa kazi yangu. Ila mimi naweza nikakusaidia kitu. Lakini sasa kabla sijakusaidia, unajua mimi ule mtu nimeshaukatakata. Sasa sijajua hayo mambo yenu ya mila mila utaweza kufaa tena ama la.
Yaani ndugu yangu halina shida. Maadamu umekatakata hapo hujaona chochote ndani, hauna tatizo yani. Wewe tuelekeze tu dada alipo, mimi nikachukua mtu tu basi.
Uwe cha msingi niachie namba yako. Au namba yako ndio ile unipigia?
Hapana, hiyo ya hapa mzee wataka. Andika kwangu mimi hapo.
Unarudia tu, si ndio? Unarudia tu, si ndio?
Utajie namba yako.
0715 66 80 64.
915 66 80 6. Yaani mimi naweza nikakusaidia kwa sababu hapa kuna mtu alikuja naye yule mteja. Kwa hiyo nikimuona yule kijana kaja, kwa sababu ni huwa anakuja kila mara, nitakupigia simu.
Sasa usahau kunipigia fundi bwana.
Usijali.
Bwana Mpemba, hebu nisikize nikwambie kitu kimoja. Kama mchezo unakuwa karibia kufika finali hivi na kuwa na mashaka mashaka hivi, utakuwa na moyo kwa kunigia 10,000, utakuwa na moyo kweli wewe? Twende kanigia 10,000 yangu.
Usisahau kunipigia rafiki yangu.
Usijali.
Twende bwana wewe, yale yamesha kwa gumu hilo.
Wewe bwana, subiri kwanza. Unajua mpaka sasa hivi naona kabisa kama mechi ishafika fainali. Wenyewe wanasemaga final kizungu. Unaelewa vizuri sijui hapo eh? Lakini Kiswahili wanasema finale. Ushanielewa? Tumezunguka kutafuta mto mpaka tumefika kipindi tumefika kwa fundi. Fundi anasema kabisa kwamba aliyempa hapa juu anapoishi. Si unaelewa vizuri? Mara oh, acha namba. Mara sijui tutampigia simu mtu gani sijui. Naona mambo yanakuwa kwa mzunguko mzunguko. Kwa hiyo mimi nimeona kwamba tusisumbuane sumbuane. Sasa hivi hapa tukitoka hapa tufike mpaka kwako. Tukishafika pale kwako, mimi unipe shilingi 12,000 yangu tuliyokubaliana. Umeelewa vizuri? Ili nipate nguvu ya kufanya kazi hii tena kwa ubora. Mfano nataka jamaa kupigia simu, bwana njoo. Nakuja kwa nguvu zangu. Ushanielewa vizuri sijui? Lakini kuzura zura tu hivi, aliyakuwa hata karanga ununui, unanichanganya. Bosi gani unazura nayo na kupita mtaa huu mtaa ule, hata karanga ununui, umenuna. Mpemba gani? Wapemba wanalo hiyo, Wapemba wanalo hiyo, Wapemba wanalo hiyo. Ndio maana unauza nafaka Wapemba wengi sana.
Ndugu yangu Chumvi Nyingi, naomba nikueleze kitu kimoja. Kwanza naomba nikufahamishe ukweli ulivyo. Ule mto sio wa urithi wala sijaachiwa na babu yangu. Ule mto ndani yake kuna pesa. Nyumbani kwangu mimi shilingi 10 hakuna.
Unasemaje?
Yaani ule mto ndani yake mimi nimehifadhi pesa takriban 1,200,000. Ndio kusumbuana kote kuna uhangaikia ule mto.
Ah. Kwa hiyo mimi potwa ngoma wewe. Umeona mimi sina akili. Umeona mimi hapa mtu akunizururisha tu, si ndio? Nimeacha kokoteni langu kwa kuamini unanigia shilingi 10,000 na unaniambia 10,000 kwa nyumbani. Leo unaniambia 10,000 hakuna kweli. Kweli Mpemba wewe, kweli Mpemba. Mpemba kweli. Niangalie, niangalie. Angalia ninavyojisikia uchungu kwenye nafsi yangu. Sikiliza. Nikwambie kitu kimoja ambacho ukijui bwana Mpemba madevu. Haki ya mtu haidhulumiki, jasho la mtu halipotei bure. Ushanielewa vizuri sijui? Tumezurura kodi sasa unaniambia hela hakuna. Hata nyumbani kwako hela hakuna. Unanichukua mimi poto ngoma, unanichukua mimi sina akili, si ndio? Alafu eti unakuja kuniongopea, oh, eti hela ipo kwenye mto, hela ipo kwenye mto, hela ipo kwenye mto. Kwa wewe jinsi ulivyo ulivyoumbika tulivyoumbika, mwili wako ulivyokaa hivyo, hela ipo kwenye mto kweli. Utakuwa una akili kiasi gani wewe hela kwenye mto? Nisikize nikwambie kitu. Kama unanibeba bemba ni ili mradi niendelee kutafuta mto, wewe umeshanoa. Siwezi kufatana na wewe tena. Kama hutaki kunipa pesa yangu, inshallah Mungu atanilipia. Lakini siwezi tena kufuatilia huo mto kwa sababu nitakuwa nafuatilia mto aliyakuwa sina uhakika kama kweli itakuwa kuna hela umempuuzi wewe. Kifupi tu kwamba umenoa baba. Kama ulinidanganya ulinidanganya mwanzo, sasa hivi huwezi kunidanganya. Pumbavu. Naomba usinizoe kabisa, usinizoe.
Sasa mbona unaondoka sasa ndugu yangu?
Wewe achana na mimi. Nimekwambia achana na mimi, wewe unijui vizuri. Nitakuja kukupiga unga mjiwe. Nitakupiga mtofa, ushanisumbua muda wangu. Nitakupiga mtofa. Mwarabu gani maskini wewe? Unanisumbua mimi muda wote na nahangaika mimi nahangaika na wewe kumbe huna chochote. Unanichukuliaje mimi wewe?
Vipi mzee?
Ah, safi.
Wema.
Ah, nashukuru Mungu. Afadhali nimekuona.
Ndio.
Pale matatizo ndugu yangu.
Unasogea ndugu yangu?
Mjomba wangu kafariki.
Pole sana ndugu yangu.
Asante. Pia vile nipata tenda hapa. Kuna mama mmoja alipigia simu kamshie vitu vyake. Sasa mpigia simu dako muda wote simu yake iko busy.
Ah, sio jambo mtandao rafiki yangu haya.
Kwa alipiga kitu kimoja tu. Kwa mama alipata tenda yake shilingi 20,000. Umeona? 10,000 mafuta, 10,000 yetu. 5,000 wewe, 5,000 mimi.
Sawa.
Sasa nikupe gari hapa, nikupe namba zake umfuate. Ili bila kuja tu 15,000. 10,000 ya mafuta, 5,000 yangu, 5,000 yako inabaki wewe.
Basi sawa, namba zake si unazo?
Nakupa na tabu.
Basi haina shida.
Umenisaidia sana ndugu yangu.
Haina tatizo ndugu yangu. Sasa piga namba zake huyo dada.
Hizi hapa. Sifuri. Hizi hapa andika.
Sasa ndugu yangu kwambia kitu? Yaani ndugu yangu katika simu yangu yani hakuna hata shilingi 10.
Ah, ndugu yangu atapocha.
Kwa hiyo nifanye mpango na kwa pocha mwanangu.
Basi boy na tabu. Jitahidi ndugu yangu, hii pesa ndugu yangu.
Haina shida ndugu yangu.
Mwanangu.
Sipo ndugu yangu, haina shida.
Jitahidi.
Haina shida ndugu yangu. Kwa hiyo sasa ndakukuta wapi?
Wewe teka kijiweni kwangu pale.
Pale pale. Basi haina shida.
Poa anakuaje?
Fresh. Eh bwana, kuna jamaa fulani hivi namuulizia Mpemba Mpemba hivi. Anaitwa Masudi. Sijui unaweza kumfahamu. Anakaa kitai hiki.
Masudi yupo vipi huyo?
Eh. Ana asili ya Kipemba hivi. Ila anakaa hizi hizi yani.
Sikiliza, unajua mtaani sasa hivi hapa ngoma ngumu, au sio bwana? Yaani kuelekezwa shilingi 2000, kupelekwa mpaka sehemu husika ni shilingi 5000.
Au sio? Hamna tatizo. Mimi nakupa 5,000 nipeleke.
Asa blaza, mbona chagua hela nyingi? Kwani usichague 2000 tu nikuelekeze?
Nisikilize, nipeleke kwa Masudi, mimi nakupa 5,000.
Ah, blaza, mbona chagua hela nyingi bwana?
Eh?
Na kama mtu wa mjini anatafuta sababu kamuue mtu tulasi. Mimi sipajui, nitaka nikutupe tu.
Ah. Kwa hiyo kupata kulibwaga 2,000 yako au sio? Sikiliza wewe kijana. Kwenye hela sina masiara hata kidogo. Ningekutafuta hadi ningekupata, ningekuua.
Kuna hii hapa mbele sio?
Kwenye kona hiyo hapo ukimaliza hiyo hiyo inayofuata.
Ah, hapa okay sawa. Halo fundi.
Yule jamaa kashafika hapo, hebu njoo ofisini.
Ah, kashafika. Okay basi sawa, nakuja sasa hivi. Dakika 0 fundi subiri nakuja.
Wale walikwambiaje wewe?
Bwana mimi watu wenyewe hata siwaelewi.
Wale lazima tu.
Sema una imani kweli na kazi yako.
Bafu Nigemba.
Hey.
Asante bwana, nimetikia wito ndugu yangu.
Sasa yule kijana ambaye nilikuwa nakwambia yule, huyo hapa Mudi. Hebu mpeleke kwa yule dada ambaye ulimleta juzi atengeneze sofa hapa.
Nani? Dada Habiba.
Huyo huyo mpeleke.
Basi sawa.
Haya. Nenda naye kijana.
Basi sawa, nashukuru.
Haya.
Asante. Tukiwa tunatoka kule sura yako naiangalia na kama sio ngeni machoni kwangu. Sijui nimekuona wapi yani.
Ni kweli mimi na wewe sio kama ndo tunaanza kuonana hapa. Tushai kuonana na mimi ndo nilikuwa kigoda cha Bwana Lasi.
Ah! Kweli nishakumbuka. Hebu ndugu yangu niambie ukweli. Mara siku lasi mwanzo alikuwa anataka kuniambia, lakini baadaye akaniambia eti alikupa 50,000, umpeka kwa mke wake 30,000, 20,000 ukachikichia. Hivi ya kweli yale?
Ni kweli Bwana Lasi yeye haongopei na wala hawezi kudanganya. Tena na mke wake mwenyewe sio kama wa ndoa, ni kimada tu. Sasa mimi nikasema kijana nijiongeze, nikatoa 20,000, yani elfu hizi.
Sasa ndugu yangu 20,000 kwa adhibu namna hiyo rafiki yangu kweli?
Yaani yule kwenye hela anaga iko kwenye hela. Yaani hata akupe 5,000 ukijichanganya tu karibu. Sasa pale na baada wewe kuondoka, alinipa bomba moja hilo. Alinipa bomba moja hilo. Tu. Lakini wewe nilisikia kama mnazungumzia masuala ya pikipiki. Sasa umeipata hiyo pikipiki?
Ndugu yangu bora hata ningeipata. Yaani huwezi ukaamini. Yaani zile pesa ndugu yangu alizonipa zimepotea.
Ai.
Na sijui zimepotelea vipi yani. Sielewi kwa kweli na sijui nitazipata wapi. Yaani hivi ndo nahangaika ndugu yangu kuzitafuta hizo pesa.
Yaani ujue kama nakuona. Kwa sababu ni tayari naona kabisa ndugu zako wakuandalie sanda, sehemu ya kukuzikia. Alafu naomba mimi nihusike kwenye mazishi yako kwa sababu ni mwanga mwenzangu.
Ndugu yangu sema maneno mazuri ya kuongea hayo bwana. Wewe nichotakiwa ndugu yangu niombee dua mimi nifanikiwe kuzipata hizo pesa nipeleke pesa za watu. Wewe ndugu yangu naomba mimi tena nipate majanga rafiki yangu tena.
Mimi namjua yule.
Basi.
Sawa, sio maana kuongea, lakini wewe ni kuniombea dua mimi ndugu yangu, mimi nifanikiwe kuzipata hizo pesa nizipeleke. Sio kuniambia tena mimi nitakuwa maiti rafiki yangu.
Yaani cha msingi kwamba wewe hela uipate, usipoipata yaani naona kabisa ni kama ungekuwa Mkristo basi ungekuwa unaimbiwa na ndugu zako parapanda Italia, parapanda Italia.
Ndugu yangu, wewe niombee dua ndugu yangu nifanikiwe yani. Unajua nipo katika wakati mgumu mwenzio, yani huwezi ukaamini yani.
Yaani mimi sio kama sikuombei, sawa? Ina maana paka mimi kutoka pale na hali yangu hii unavyoiona, basi tayari nimejitolea kwamba nafanya, na kwa kuwa nishajua basi nitahakikisha mpaka wewe unalikamilisha hilo swala lako.
Nashukuru sana.
Sasa hizi dada
Salama wazima.
wazima tu. Samani, naomba kumuulizia dada mmoja wa chumba cha kati hapo anaitwa dada Habiba.
Dada Habiba leo si amehama, wewe una habari? Halafu huyu mwenzio si ndio alokuja kumfuata ndani huyu. Huyu amekuja na kigari chake kile kidogodogo cha kubeba mizigo anaita sijui kikeli, ndio alionisaidia kuhamisha vitu. Kwa hiyo huyu ndio anojua alikompeleka mwenzio.
Sasa kumbe shehe na wewe ulishafika hapa.
Unajua kwanza nilikuwa sijafahamu kama dada mwenyewe ndio huyu unayemtafuta. Nashukuru sana dadangu, kaka nashukuru sana. Najua nilipompeleka, acha nimfuate.
Sasa shehe. Shehe.
Samahani ndugu yangu. Nilikuwa nataka nipeke Mbagala Kuu hapo, tupeka kwa bei gani? Mbagala Kuu 7,000. Ndugu yangu 7,000 sina shilingi 5,000, naomba unisaidie. Please nakuomba unisaidie ndugu yangu, nina shida ndugu yangu, nimekwama kuna mtu namuwahi mara moja hapo.
Sasa shehe, mbona muondoka kama hivyo?
Kaka, kwanza mimi nashukuru sana kwa msaada wako. Wacha niende nikamfuate kwa sababu mimi napajua wewe nilipompeleka. Wacha niende alafu tutakuja kuonana wewe uli kijiweni brother. Sawa? Sasa rafiki yangu, tutakuja kuonana, wewe kijiweni kwanza, sawa?
Yaani hapa nimekosa suti tu nikamilishe kazi ya kanisa.
Brother, samahani naomba kuuliza swali. Kuna dada mmoja sasa hivi nimemleta na gari hapa, nimekuja kumhamishia hapa. Yuko wapi dada? Yule dada uliomfikisha tukapigiwa simu na shangazi yake, kuna ndugu yake kafariki. Kaondoka sasa hivi. Afadhali dadangu nimekuona. Dadangu najua nimekuja hapa muda mrefu sana. Nikamkuta kaka mwenye chumba hiki hapa hiki akanipa taarifa kwamba umetoka umeenda zako msibani. Shida yangu kubwa iliyoleta hapa ni katika ile mito yako ile ya mito ya sofa ile. Kulikuwa kuna kitu nimekipachika afu kitu muhimu sana ndicho kilichonileta hapa. Kwa hiyo naomba msaada wako unisaidie ile mito.
Ni kweli nimepatwa na msiba kakaangu, shangazi yangu amefariki. Yaani hapa nimefika tu hapo Tandika stendi nimesahau, yani nauli iko kwenye pochi na ndio maana nimerudi hapa naona hivi niko hai hai.
Basi sawa, imekuwa kheri dadangu yani.
Lakini humu ndani kuna mito miwili, kwa hiyo sijajua unataka upi.
Wewe lete yote, lete yote miwili.
Pekenyua hivyo.
Wewe tulia dadangu.